Naam, hao ni Simba Sports Club wakiwa wanaingia hapa kwenye dimba la Uhuru kwa mbali kabisa wakiwa na escort kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, kikosi cha wekundu wa Msimbazi hicho kikiwa kinaingia hapa kwenye dimba la Uhuru kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union wana Mangush kutoka Tanga. Wenyeji wa mchezo ndio hawa Simba wamefika hapa Uhuru kukiwasha dhidi ya Coastal Union, na mashabiki wao wanapuliza vuvuzela ama kuwapongeza kwa namna moja ama nyingine. Simba hao Lunyas wamefika Uhuru hapa kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Mnyama yumo ndani bado Coastal Union, tushuhudie ni mchezo wa namna gani. Kila mmoja anatamani kufahamu, macho na masikio ya Tanzania wote yako hapa kunako dimba la Uhuru kufahamu kile ambacho kinakwenda kutokea. Bana kwema, kama kawa, heri umewaona Lunyasi.
Bwana, mambo fresh kama kawaida. Heri kabisa. Nimeona wazee wa kazi. Yeah.
Simba wameingia hapa mchezo dhidi ya Coast, matumaini yenu yakoje?
Sisi matumaini yetu tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kuchukua pointi 3.
Okay.
Yeah.
Na goli ngapi hivi amna
Simba huwa huwezi kuipangia kwamba goli ngapi uweze kufunga. Simba huwa kumdhibiti mtu anamdhibiti vizuri tu. Sawa, anapomjia. Yani Simba unaweza kumpa yani maximum kwa goli kuanzia 5 kuendelea.
dhidi ya Coast leo?
Yeah.
Nimeuliza watu wengi sana, kila mtu ananiambia goli 5, mwingine ananiambia goli 7. Nyinyi mmeziona wapi?
Yani unajua Simba ni klabu ambayo yani yenye upinzani. Sawa?
Kuelewa?
Kwa hiyo unakuta Simba haigi, ila Simba kuna watu ambao wanaiga kupitia Simba. Sawa? Kwa hiyo Simba huwa historia yake yote, Simba ni mtu ambaye wa kumpiga mtu, akikutana na mtu anampiga 3, 4, 5, 6, 7, na yani ndio mfumo wa Simba.
Yaani ndio tabia yenu.
Yeah, yani ndio tabia hiyo. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo sisi tunasema Simba ni kawaida tu. Sisi leo Kosi wamekuja hapa nyumbani. Ni ndugu zetu, majirani zetu, lakini kwa sababu tumekutana mchezoni na hii ni kazi, basi sisi tunafanya kazi yetu.
Udugu upo?
Udugu upo.
Au kwa mchezo ukishaanza udugu unakufa.
Yani ule undugu upo. Undugu hauwezi kufa. Lakini mkiwa kazini kila mtu anasimama katika mstari wake. Umeelewa? Yani kila mtu yupo busy na kazi yake. Hakuna kumwangalia we nani we nani. Yeah, ipo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Baba mimi kuna siku natamani nikutane na wewe kwa ubadilisha ile kofia.
Nibadilishe ile kofia?
Au yule alitoki.
Ili kofia siwezi kulibadilisha.
Ngoja tulione kwanza.
Ili
Ili imetengenezwa hapo hapo.
kofia limetengenezwa yani kwa fedha nyingi sana.
Bei gani hamna?
Yani ili kofia thamani yake ni milioni 1. Si unaelewa?
Mimi naomba nilione.
Asante.
Naomba nilione.
Ili utaliona, lakini sio leo.
Naomba.
Baada ya dakika 90.
Mimi naomba fanya hivi, shika mic, shika mic. Wewe ni hoji mimi sasa, shika mic.
Sikiliza. Sikiliza. Mimi nitakuoje?
Mbona nikimbia sasa?
Siwezi kukimbia ili hapana.
Au tukivua kasheshe. Sogea, sogea.
Mimi huwezi kusema kwamba labda ulichukua ile kofia ulivu. Yani ili lishakaa.
Alitoki.
Ili alitoki. Sawa? Kwa hiyo ni sasa unavyoona mlima Kilimanjaro pale ulipokaa, wewe huwezi kwenda pale na ukautoa.
Sasa mimi lengo langu, mimi nataka ni material nilione.
Material yake sasa ndani.
Vipi kama mimi nimelipenda?
Yani kama umelitaka tunakaa mezani. Sawa? Bwana, mimi nimelipenda fresh. Tunaongea. Lakini umu sasa hivi kuna vitu ambavyo vinafanya kazi.
Kwa toa. Utatoa.
Kwa hiyo ina maana utatoa vitu asilia. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni siri na vinafanya kazi kwa dakika hii. Yaani umeona wanaume walivyoingia, kuna vitu hapa tayari vishafanyaje?
Ushafanya kazi. Hapa umechezesha hapa.
Vishafanya kazi. Pa, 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 pa. Yani kila kitu.
Nakubali.
Si unanielewa?
Kubali.
Kwa hiyo ipo hivyo ndugu yangu.
Bana mimi naomba nisome hapa nyuma hapa. Kuna maneno yameandikwa hapa.
Yeah.
Yameandikwa mabingwa wa nchi Kamshange. Okay. Mabingwa. Alafu hicho ile ukitembea unabidi kichwa kitulie sehemu moja, unajua. Sio hivyo unafanya.
Itulie vipi?
Maana ukichezesha hivi unadondoka.
Aliwezi kudondoka.
Tikisa kichwa.
Aliwezi kudondoka.
Tikisa kichwa.
Hapo.
Tikisa kichwa.
Nitatikisaje?
Hivi.
Si hivi?
Bana hivi.
Sasa mimi nitafanyaje hivi wakati nimekaa? Mwanaume kakaa.
Nakubali.
Mwanaume lazima afanye kazi.
Bana hongera sana Kamshange.
Asante.
Hongera sana.
Pamoja sana.
Bana
Mimi nikiwa naitwa kwa jina naitwa mjukuu wa Mzee Majuto Kamshange, mjukuu wa Mzee Majuto pale Tanga, yule mwigizaji, mimi mjukuu wake.
mjukuu wa Mzee Majuto. Kumbe wewe wa Tanga.
Mimi wa Tanga.
Sasa bana huyu kumbe wale pale.
Wa pale pale
Wewe wale pale.
Mimi hawa ni ndio maana katika Mazungumzo nikakwambia ni ndugu zangu, ni jirani zangu. Kwa hiyo siwezi mimi kutengana nao. Sawa? Tumekutana kwenye kazi, kila mtu atafanya kazi yake. Kwa hiyo ndio mfumo wetu sisi tulivyo.
Nakuelewa vizuri.
Yeah.
Sasa siungane na ndugu zako wa Tanga?
Baada ya dakika 90 ndio ndugu zangu nitaungana nao.
Ndo ndugu zako sasa. Na tunatoa kofia.
Ila kwa sasa hivi mbona umeng'ania kofia kwani vipi?
Nataka tuione hiyo.
Kofia huwezi kuiona. Nishakwambia milioni 1 thamani yake.
Umenikazia mwanangu.
Milioni 1 thamani yake.
Thamani yake.
Si unanielewa?
Sasa nitakutafuta tukae mezani nipate kama hilo.
Kwa hiyo milioni 1 hiyo. Asante. Basi pamoja sana.
Kubali mjomba, mjomba tuwajenge tumalize.
Pamoja sana.
Kama kawa lakini.
Eh bwana, kama kawa fresh kabisa, burudani, unyama ni mwingi.
Kwema. Burudani. Katika watu ambao wamevaa tofauti hapa uwanjani, watu bado hawajaa wengi sana, lakini katika watu ambao wamekuja na muonekano wa tofauti ni wewe.
Ndio
Kofia juu ina nembo ya Simba.
mimi ndio ina picha ya Simba.
Sio nembo, picha ya Simba. Lakini inawakilisha Simba.
Simba safi kabisa, safi kabisa.
Chini hapo tuna mavazi fulani hivi ya tamaduni. Sawa.
Eh bwana, mimi hii hapa, hii ya juu hii imegharimu kama 100,000 hivi.
Imegharimu kwanza bei gani niambie? Kimoja. Yaani full yote ni trouser, hii la juu.
Hii ya juu hii 100,000.
Hii hapa ya juu tu. 100,000. Trouser
Hii hapa 100,000.
100,000.
Hapo chini 45,000 hii.
Mzigo wetu wa Foengo 45.
Ukija hizi hapa, hizi kwa bibi hizi.
Kwa bibi.
Hizi nimechukua kwa bibi.
Ako hizi haziuzwi.
Hizi unapewa hizi.
Kwa naweza nikashika au noma.
Hizi unaweza kushika tu ruksa kama sio kwa ubaya lakini.
Sio kwa ubaya, mimi sinaona. Sema hizi zinapatikana baharini hizi urembo urembo huu.
Hizi baharini ndio, lakini huwezi kuzichukua kizembe.
Kutoka baharini hizi. Zivuki hapo.
Hazivuki, huwezi kuziondoa huko.
Sawa.
Mimi naitwa chifu wa Simba.
Chifu wa Simba. Sasa hapo tumekuja kwenye point sasa.
Kisikia chifu wa Simba ndo mimi.
Chifu wa Simba.
Ndio.
Leo dhidi ya Coast hapa.
Ndio.
Mnatokaje?
Leo ni 2-0. Hatutaki magoli mengi kama wenzetu jana wamekabwa kooni hapa, wamekuja kutoka dakika za mwisho. Sisi leo mapema tu tunawapa goli 2 kwa sababu tunawaheshimu, ni ndugu zetu wale. Si unafahamu vizuri eh? Namna hiyo. Kwa leo tunapiga 2 tu, hatutaki magoli mengi, sio?
Mbili tu.
2 tu inatosha.
Hamna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi. 2 tunachukua pointi 3 zetu fresh. Wenzetu jana umeona wametoka maji yako hapa. Yaani kama umefunga lile fundo la nyasi, wamenigwa. Umeona bana?
Wamefanyaje?
Wamenigwa.
Kunigwa ni kufanyaje?
Kunigwa ni unapumlia mirija.
Kukabwa.
Kukabwa.
Okay. Sawa.
Kukabwa.
Machifu wa Simba hii hapa ndugu yangu. Hongera sana.
Bwana.
Huku tumeweka nini sijauliza huko.
Huku bwana nina kamera. Huku kwa ajili ya kuchukua matukio, picha nini.
Matukio. Kumbe na wewe mtaalamu
Mimi mtaalamu pia. So chifu wa zamani, chifu wa sasa huyu.
wa kisasa. Chifu unakula kichifu unachukua matukio yako kichifu.
Nachukua matukio yangu kichifu.
Ni mwendo wa kichifu chifu.
Mwendo wa kichifu chifu, hamna noma.
Hii hapa chifu. Naona hii ni Simba na wao ni mashabiki wake. Umewaona tayari wenyewe wameshafika uwanjani kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union kutokea Tanga. Wana Mangush wanakipiga hapa dhidi ya mnyama mkali Simba Sports. Naitwa Diego, picha kupaja Sirika Simba. Hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.